Yes, Rich Mshonaji teacher in the class. Jamani, nataka nifundishe hii hapa. Wale ambao mtakuwa makini kwenye juba, muwe makini kwenye juba, mjue jinsi ya kukata juba, na wale ambao mtakuwa jinsi ya kukata hili gubeli na muwe makini pia. Kwa kila mwanafunzi anatakiwa ajifunze kile ambacho anatakiwa kujifunza. Kuna yule ambaye anataka kujifunza juba, atajifunza juba. Kuna yule ambaye atajifunza kukata hili gubeli, atajifunza gubeli. Kama yule unataka kujifunza vyote, utajifunza vyote. Twende darasani. Tuanze kujifunza. Ehe, mwangalie kwa makini. Hapa kitambaa changu ni hiki. Hiki ni kitambaa chako sasa. Utakunja mara ya kwanza hivi. Unataka kukata gubeli ambalo linaungana na mikono moja kwa moja. Utakunja hivi, sawa? Ukikunja hivyo, mimi nakupa tu mifano ambayo wewe ukienda kufanya kitu utafanya kitu kilicho bora. Utapiga mstari hapa. Sawa? Huu mstari ni wa bega. Utapiga, yani utakunja kitambaa chako kiwe kikubwa, yani kitambaa chako kinatakiwa kiwe kirefu huku, kwa sababu huku ndo kunatakiwa kuje kuwe mkono. Mimi kitambaa changu nimekunja hapa na kuonyesha tu mfano, lakini utaelewa tu. Ehe. Kitu kinachotakiwa ufanye tena hapa, unaweza ukapima urefu wako, urefu wa gubeli zima. Kwa mfano mimi gubeli langu linataka lishie kwenye 28 hapa, urefu 28 hapa. Sawa. Pamoja na kupinda nitakuwa niweke ngapi? Niweke 29. Napinda pindo dogo tu 29 hapa. Sawa. Utanyosha mstari wako vizuri. Sawa. Alafu kitu kingine kinachofuata utapima bega. Bega lako, mimi bega nitatumia bega la 14. Bega la 14. Sawa, ambao nitagawa mara moja, nitapata kugawa ni hivi jamani. Ukikunja tepu yako unapata 14. 14 ni hii hapa. Ukija ukipata nusu yake ni 7. Hivyo ndio natakiwa utumie tepu yako. Kwa hiyo utapima hapa. Kwa kama umempima 16 pia utakunja tepu yako hivi 16 hii hapa, maana nusu yake ni ngapi? Nusu yake ni 8. Haya, bega langu linaishia hapa. Si ndio? Linaishia hapa. Basi kutoka hapa kwenye bega kwenda hivi ndio unautafuta mkono, yani kutoka hapa hapa kuja hivi ndio unautafuta nini? Unautafuta mkono. Kwa mkono wako kama ulipima mkono kutoka hapa mpaka hapa ni labda ni 20 na utapima kutoka hapa mpaka huku ni 20 na ngapi? Kwa mfano mpaka huku ni 16, labda kama ni 16 10 na ngapi, utapima urefu wako wa mkono. Sawa. Ukipima urefu wako wa mkono, mimi mkono wangu nataka uishie hapa. Napima urefu wa mkono kutoka hapa kuja hivi. Unaishia hapa. Lakini wewe kama ni mikono mirefu utaishia huko. Upana wa hapa mkono utapima kutoka hapa mpaka labda mkono wako ni ngapi? Mkono wako labda ni nchi 8. Nchi 8. Kwa mfano hapa nchi ngapi? Nchi 8. Hapo utapima nchi 4. Nchi 4 hapa utapima nchi 4. Pamoja na kushona utaongeza nchi moja ya kushonea. Haya. Kutoka hapa kama unataka kuweka belti utapima mkono wako hapa kutoka hapa mpaka hapa ndio upana wa mkono wako huu. Sawa? Hivi ndio gubeli inatakiwa lifanyaje? Inatakiwa ukate. Kwa kama mkono wako ni mrefu kwenda hivi, utakuwa mrefu mpaka hivi. Ina maana hapa utatoka hapa mpaka hapa labda kwenye inchi ngapi? Kwenye inchi 3 hapa. Kwenye inchi 3 hapa ndio unatakiwa ulitafutie gubeli lako. Aha. Alafu hapo utalileta hivi, unakuwa unaitengeneza, kuna kiputo waga kinakuwa hapa. Kwa hiyo hiki kiputo utatengeneza hivi hivi, alafu huku ndo utakuja upime sasa. Upime upana wa huku unatakiwa ulifanye liwe ngapi. Kwa mfano mimi nitalifanya 11. Kwa hiyo itakuwa hivi. Sawa. Kwa hiyo itakuwa hivi, itakuja hivi, itakuja hivi. Sawa. Kwa hiyo hapa unaweza ukaongeza mkono wako. Kwa hiyo mkono huu ukija ukivaa bega linaishia hapa. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka hivi unakuwa ni wote mkono, yani ni sawa na kutoka bega hapa kwenda huku. Kwa hiyo utakapokuwa umempima mteja wako kutoka hapa kwenda hivi, utaweka urefu wa mkono na utaka uwe. Sawa sawa. Alafu pale utakapo mkono utakiwa uwe ndio utakuja uchole hivi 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 hivi. Ndio gubeli lako hivi. Sawa. Haya, tunakuja hapa kwenye shingo. Shingo hapa mimi labda naweza Weka pamoja, manake nitakuja nivutie nini ile juba lake la juu, nitaweka inchi 3.5, 3.5, alafu kushuka pia nikaweka inchi 3.5, au nikaweka inchi 4.5 na kushuka nikaweka inchi 4. Sawa. Kwa hii itakuwa round hivi. Sawa. Humu ndo juba tunakuja tunaliungia humu, linaungia shingo yote hivi. Kwa hiyo mtu akivaa hivi anavaa pamoja na nini? Na juba lake. Sawa. Kwa hapa nitakata kipande hiki, alafu tutakuja tugandamize tukate tena kipande kingine. Kwa hiyo utakata shingo. Sawa. Utakata bega, bega linakuja linaungana pamoja na mkono. Sawa. Hata hivi ina maana huku kwenye mkono ndo utachonga hivi. Ukija huku unaweza ukaamua mwenyewe ili puto likaja likazungukia huku ili likazidi kudedea zaidi. Ehe, kwa mfano ukakata hivi ukalileta huku. Huku unaweza ukalileta mwenyewe unavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo ukaja ikakaa hivi. Sawa, kata hivi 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 mpaka huku. Kwa hiyo likawa hivi. Sawa. Ukija ukikata na urefu huku nakuwa hivi. Sawa. Kwa hiyo hii inakaa hivi. Umeona? Kwa hiyo shingoni hapa ndo lile juba lake ndo tunakuja tunalivutia linda kidogo, linakuwa linaziba hapa. Kwa hiyo mtu akivaa shingoni na anavaa na juba lake. Umeona? Kwa hiyo hii inakuwa hivi. Sawa. Kwa hiyo ukitaka kukata na kingine kipande kingine unachukua hiki hiki unagandamiza. Kunja mara mbili, unakunja hivi. Sawa. Unapokuwa umekunja hivyo basi utanani shingo ya nyuma unaweza ukatoa hapa inchi ngapi? Toa hapa inchi 2, isishuke sana. Maana mbele inatakiwa ishuke, alafu nyuma isishuke sana. Kwa hiyo ikaja hivi. Ili mradi kichwa kipite. Kama kichwa kipiti basi unaweza ukashusha tena. Kama unaona kichwa hapa kitopita utashusha tena hivi hivi. Sawa? Kwa hiyo pia hapa utakata tena hivi. Sawa? Nakata hivi. Hivi hivi lilivyo. Nakata hivi. Nakata na huku. Nakata na huku kama ilivyo hivi hivi. Kuja hivi, kuja hivi. Sawa. Kwa hiyo ukija ukikunjua hivi na hiki hapa. Wakati wa kushona sasa. Wakati wa kushona. Kwa hiyo huku kuna unashona huku unashona bega na huku unakuja unashona bega, unashona kuanzia hapa unazungushia unazungushia kama ilivyo hivi hivi. Huku utaweka nini? Utaweka kibelti hapa kwa mbele kama utaweka belti. Sawa. Kwa na huku pia unakuja unashona bega, unashona, unapinda hapa kwenye shingo hapa ndo tunakata juba lake sasa ili tuje tuliweke wapi? La kuweka hapa. Haya, wale ambao mjui kukata majuba pia mnatakiwa muangalie hapa. Nitakunja mara ya kwanza, sawa? Nikikunja mara ya kwanza hivi, alafu nitakuja nikunje hivi kama soro. Sawa? Hii inaonyesha njia rahisi kwa sababu juba la kwanza nilifundisha mkasema oh, gumu hatujaelewa. Sasa hii ni njia rahisi ambayo mnatakiwa mjue hivi. Sawa? Kwa hiyo hivi ndo mtakunja hivi. Sawa? Mtakunja kama soro hivi. Sawa? Alafu kutoka hapa kwenye ncha hapa, kutoka kwenye ncha hapa mpaka hapa juba letu linatakiwa liishie kwenye 10 na ngapi? 19. Sawa, kwa 19 utashika chaki yako na sehemu ya 19 utazungusha hivi. Kwa ili kulinganisha nini? Kulinganisha juba lako. Kwa hiyo kisha kata hivi, kisha chora hivi, utafanyaje? Utakata hivi. Sawa. Ukikata hivi, hapa kwenye ncha hapa utaweka alama. Alama yetu tunaiweka hapa. Sawa? Tunaiweka hapa. Kwa hiyo juba letu hili ukija ukikunjua hivi linakaa hivi. Sawa? Kwa hiyo tunakata kile kikofia.